In Jesus' name. I am the next of your king, Jesus' name. Wasio na baba na kuwa baba yao, wasio na mama na kuwa mama yao, wasio na familia na kuwa familia yao. I am among your family. Allow me to be part of your family and I will fight and kill your enemy in Jesus' name.
Amen.
Daudi akataka kujua mbona Israeli wanangu wanakufa. Nataka leo nijue kwa nini wameshika pesa zako. Kwa nini haujaolewa? Tutang'ang'ana, tutajuana na wao na nitakuja kwa ubaya in Jesus name.
Amen.
Peni Yesu makofi kama mnaamini tuko pamoja. Sema amen.
Amen.
Niko karibu kumaliza. Point ya mwisho, avoid. Mtu anaweza tumika kukutoa kwa neema. Avoid yeye kabisa.
Amen.
Jifiche hata jifunike na magunia asikuone kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakati nilipogundua kipawa changu kinatesa, nakaa maisha yangu na Mungu wangu. Na nimemuona Mungu sana kwa jina la Yesu.
Amen.
And if you are ready today, I connect you with that God who can help you forever. I'm finishing this service. Sema amina.
Amen.
Hebu sikia mstari hii. Number 1, Mika 7:5. Msimwamini nani?
Rafiki.
Halafu endelea. Sasa wewe nataka usome.
Usimwekee kiongozi tumaini.
Usimwekee hata kiongozi. Hawa ni ango yako. Hawa saa ingine ni mama yako. Mama yako sasa kugeuka. Ai wa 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 wa. Si yeye atashikwa. Ai. Saa ingine kaanga hivi. Angalia huyo mtu wa kweli. Akimaliza kuongea mami kuendete, lakini leo umeshikwa. Alafu cheke na ukimbia asikugonge na mawe.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Sema amen. Mtoto wako tu muangalie akipiga mdomo, akimaliza mwambie kama mimi wewe wambata satani. Alafu kimbie. Sema amen.
Amen.
Sasa kwa ameweka kisu hapa kwa socks ya to. Kunyoroshe nayo tutangaziwe matangazo. Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu.
Nakataa hiyo kwa jina la Yesu.
Kila mtu anayetumika na mapepo ninamuondoa karibu na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Mimi hamuja nielewa mahubiri yangu, lakini mnapenda wale mnanielewa, tutafika pamoja vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakwambia vizuri, hata wahubiri sasa hivi wanatumika kutoa watu kwa Mungu. Mtu ni pastor na anasimama anahubiri opposite ya baraka. Moja hapa anashinda kutaja mafuta yako. Na juu ya kwamba point of contact ndio inatumiwa na wachawi. Mchawi anaitishanga kitu, anakupeana kitu, anakuambia enda umwange kwa mtu na uchawi inafanya kazi. Wewe kwa Mungu umepewa nini? Pewa kitu hata wewe umwange ifanye kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Namba 2, hawa watu ni wajinga wanahubiri mahubiri kama hii. Hawaelewi ya kwamba Musa alipewa vimbo akaigeuza ikawa nyoka kwa Farao. Nao wachawi wa Farao wakageuza sawa. What happened in the spiritual world ya Mungu, hata kule kwa shetani wanajua. Wacheni kuwa wajinga, hata nyinyi fanyeni miujiza. Pokea miracle ya mafuta na kila kitu chote napeana kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe mtu wa keyboard, oga macho, rudi kwa keyboard. Namaliza. Hata ungeenda kitambo urudi saa hii, ndio namaliza sasa. Wako wapi wa mama wanaweza geuza vimbo zikawa nyoka, zikameza nyoka za Farao? Wako wapi wa mama wanajua kutumia mafuta, wanashika biashara zinasimama kwa jina la Yesu?
Amen.
Tuko hapa leo in Jesus name.
Amen.
Oh, sitolewa ati na muna ati oh your brother anaongea hapo, unajua hii nini? Mwangalie, muite tu shetani huku ndani, usimuite juju ni mkubwa wako. Sema amen.
Amen.
Huku ndani tu kwa moyo sema hii ni kiti ya Mungu. Sababu kila anaongea is opposite. Anasema rudia, usimwamini kiongozi. Who is kiongozi? Your brother, your sister, your mother, your father, your grandfather. Wako above you kimwili, kiakili.
Amen.
Lakini spiritual number 1 Joshua Eliya just.
Amen.
We are number 1. Hapo ni kiba worship. Kuna mahali nisema wewe wacha kunipuuza sababu niko mkonde. I'm very powerful Jesus.
Amen.
Piga makofi mazuri Yesu Kristo. Watu wasikuchezee. Hizi maploti mmejenga hapa, msituchezee. We are the powerful in Jesus.
Amen.
Tukikiuka solia ni kadhe ukita tukakunyusia manyo. Tukakuweka kwa sufuria tukakutoa manyoya. Utembee hivi. Sisi ni hatari kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokeni roho ya kutisha maadui prophetically Jesus.
I receive.
Hapa nyumba hii inatisha. Sema amen.
Amen.
Sasa mnasema oh, pastor anaongea vitu baya.
Anaomba maombi. Kuna siku nilikemea kemea maroho ya lesbian, Facebook ikafungwa. Sasa angalia hiyo roho. Vile iko shule na ndio hiyo imeingia kila mahali ziko. Alafu hii roho inakuja na devil worshiper. Mtu akishaingizwa kwa hiyo, ni mtoto wako shuleni amewekwa kwa lesbian ama homosexual, kuna roho ingine anawekangwa ya kusambaza mashetani na hata jua. Na ndio nasikia mwisho anaitishwa mama yake na akuniwe. Ngaudhike na kataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sitakusika in Jesus name. Nitakushika tuhubiri injili kwa jina la Yesu.
Yes.
Semeni amen.
Amen.
Nataka mfanye bidii muwe na mali nyingi, watoto wenu wasiingie kwa mashetani wawatoe kafara.
Amen.
Muwe na pesa nyingi mpaka muangawie zingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Sababu kinachofanya watu waingie kwa hizi vitu ni kudanganywa. Huyu kijana tumeambiwa, nitaweka hiyo video kwa WhatsApp uangalie. Nilisikia kabla auwe mama yake that Thursday, Wednesday alionekana na ngunia ikiwa na pesa. Na hajulikani alitoa wapi. Semeni amen.
Amen.
Sema pesa mashetani nakataa.
Pesa ya mashetani nakataa.
Sema